Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja kati.
Naam, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Leo ni siku nyingine, ni Jumatano ya April 17 mwaka ni 2019. Karibu sana, tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea siku hii ya leo. Ungana nami, naitwa David Moses. Serikali imesema kwa sasa hakuna haja ya kubadilisha muda wa kuhitimu elimu ya msingi kwa sababu wamebaini muda wa miaka 7 uliopo hivi sasa si kitu kibaya. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha wakati akijibu swali la mbunge wa Mlalo Rashid Shangazi.
Busara imetujia upya kwamba darasa la elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba sio kitu kibaya. Kwa hiyo hatuna haja ya kubadilisha, na ndio maana tumebakia na mfumo wa zamani na hatujavunja sheria. Sera sio lazima itekelezwe, sera unatekeleza na unabadilisha kadiri ya unavyoona inafaa. Na kwa sasa tuko kwenye mapitio na ni moja ya mambo ambayo tuliona kwamba hatutatekeleza na tutaendelea na utaratibu wa zamani.
Mbunge wa viti maalum kupitia CCM Angelina Malembeka amehoji bungeni huduma wanayopatiwa watoto wanaozaliwa na wafungwa magerezani. Swali hilo likajibiwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola.
Wako akina mama wafungwa ambao wanajifungua watoto wakiwa magerezani. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Nyoka wa Kijani, nyara ya CCM, kwamba utaratibu wa jeshi la magereza kupitia kanuni za jeshi la magereza, tunao utaratibu watoto ambao tayari wamekwisha zaliwa magerezani, kwanza wanapofikia umri wa kuanza shule ya elimu ya awali, wamekuwa wakisoma kwenye shule za awali zilizoko kwenye magereza yetu, lakini pia kwa kupitia watumishi wa magereza ambao wana utaalamu wa masuala ya ustawi wa jamii, wamekuwa wakiwapa elimu pamoja na kuwafariji watoto hawa ili wajione kwamba wao sio wafungwa ndani ya magereza, isipokuwa wamezaliwa katika wakati ambao mama zao wako magerezani.
Na mtazamaji wa MCL Matukio, moja kwa moja hadi jijini Mwanza. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jumanne Muliro amewataka wananchi wa mkoa huo kutoa taarifa za watu wanaowahisi kuwa ni wahalifu ili kutokomeza uhalifu katika maeneo yote ya mkoa huo. Akizungumza wakati wa mazoezi ya utayari kuelekea sikukuu ya Pasaka inayotarajiwa kufanyika Aprili 22, Kamanda Muliro amesema yeyote anayeshiriki vitendo vya kihalifu anajiweka kwenye nafasi mbaya ambapo akikamatwa na polisi hakutakuwa na msalia mtume juu yake.
Hatutakubali mhalifu achukue nafasi kwenye mtaa, kwenye kata, kwenye tarafa wala mkoa. Narudia, vijana wenu askari wa polisi wameapa kwamba watahakikisha mnafanya shughuli zenu halali bila bughudha. Mtu yoyote anayepanga au anayeshiriki vitendo vya kihalifu, wizi, uvunjaji, unyang'anyi, anajiweka kwenye nafasi mbaya sana. Hatuna huruma na mhalifu.
Tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Mkurugenzi wa utawala na udhibiti wa kampuni ya SportPesa Tarimba Abasi ameweka wazi ujio wa timu ya Sevilla nchini Tanzania. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari jijini Dodoma leo kuhusu kuja nchini kwa timu ya Sevilla inayoshiriki kwenye ligi kuu ya Hispania ambayo itacheza mechi kati ya Simba au Yanga.
Bahati mbaya sana tumeshughulika sana na TFF, kama mnavyoona katibu mkuu yupo naweza atazungumza. Tumetafuta muda kuanzia sasa mpaka Sevilla watakapokuja kucheza. Wanakuja tarehe 23 mwezi ujao ndio mechi inafanyika. Lini Yanga na Simba wanaweza kukutana? Ratiba imebana sana, haiwezekani. Timu ziko tayari. Tuna barua ya Simba Sports Club, wako tayari kucheza na Yanga. Yanga tena ndio wana usongo kwelikweli wa kutaka kucheza na Simba, lakini ndio hivyo, imekuwa ni shida. Sasa inatulazimu SportPesa kutafuta modality Na sasa hatuna jibu, tutalitoa jibu baadaye ni jinsi gani tutakavyoweza kupata moja kati ya timu hizi mbili, Yanga au Simba, kucheza na Sevilla. Hivyo mpaka sasa hivi mmoja kati ya timu hizo anaweza akacheza na Sevilla.
Naam, na hapo ndio tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani tafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.